السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر أبشر بخير فإن الفارج الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه، لا تيأسن فإن الكافي الله. الله يحدث بعد العسر ميسرة، لا تجزعن فإن القاسم الله. إذا بليت فثق بالله وارض به، إن الذي يكشف البلوى هو الله. والله ما لك غير الله من أحد، فحسبك الله في كل لك الله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah kwamba tumeweza kufika tena mwisho. Wengine ni 24, wengine ni 23, au wengine ni 25, wengine 24. Almuhimu Mwenyezi Mungu atutimizie kwa kheri na kwa salama, na tuwe ni miongoni mwa wale walioafikiwa Lailatul Qadr na kusamehewa madhambi yao. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Siku zilizobaki ni siku za watu kuongeza juhudi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakim katika kuwapa waja wake mitihani. Asli ya kuumbwa sisi wanadamu kwenye hii dunia ni Mungu kutaka kujua kati yetu nani aliye mwema. Ili kujulikaniwa mema ni yupi, ni lazima kuwe kuna mitihani. Angalia mwezi mtukufu Ramadhan, kheri zote zimekusanyika kwenye kumi la mwisho, na ndilo kumi ambalo Mungu hujua waja wake wale wa kikweli wanaomtaka yeye. Tuweza kuanza safari kwa pamoja hivi, tukenda, ikifika kumi la mwisho watu wakaanza kupunguka kupunguka, wakabaki wale wale pure wale anaowataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mwisho siku zote ina maana yake katika dini na dunia, au katika maisha ya hapa duniani na ya akhera. Mwisho ina hikma zake ndani, na mwisho wowote huwa ni mzuri. Mwisho huwa ni mzuri, yani kuna siri kwenye hii mwisho, hata kwenye maisha ya dunia. Nakumbuka hata watoto wakituma mkate dukani wataka slice ya mwisho, huwa ni kubwa zaidi ile slice. Starehe kubwa inayopendwa duniani ni mtu kustarehe na mkewe, na kilele cha raha huwa iko mwisho. Na watu wakiingia peponi, raha ya mwisho wa peponi itakuwa ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema wa khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Ajabu kuwaona wale wenye hamu ya pato la dunia walivyofahamu mwisho umuhimu wake. Sote tuangalia mashindano hapa, kama ni ya mpira, kama ni ya mbio, na ndani huwa yana taabu na mateso na kuchoka. Lakini utaangalia watu wakimbia raundi ya kwanza, raundi ya pili, hatujui ile raundi moja ni kilomita ngapi, mpaka itafika bado raundi moja ile ya mwisho ndio utaona watu wakikazana. Kando na kuwa wamechoka, lakini watakimbia sana, kwa sababu mwisho ni medali ya dhahabu. Wao wanajua kwamba kuna uchofu, lakini nikifaulu hapa mimi ni mshindi. Basi atakazana pamoja na uchofu, amezunguka karibu raundi 9, lakini Juhudi yake yote itakuwa kwenye ile raundi ya mwisho, kwa sababu atakaipata ile midali. Hii ni mifano tupigiwa sisi. Mwezi mtukufu Ramadhani wote una kheri, lakini kumi la mwisho ndio kwenye kheri zote. Yatosha kwamba ndio kumi ambalo lina Lailatul Qadr, khairu min alf shahr. Lakini sisi tutachoka. Ukimuuliza yule anayekimbia, akifanywa interview, akiulizwa mbona ulikazana, akwambia ile hamu ya ushindi humsahulisha tabu za kile kiwiliwili, hasikii, ndio atakimbia zaidi. Lakini maal asaf katika masala ya kheri, pepo, thawabu, janna, huchoka sisi. Sasa angalia misikiti yote, hata muhadhara wangu wa siku ya kwanza Jumanne, si leo hivi watu washapungua. Ama nataka nijaribu na tukisha kumaliza Idi tuweke tena hapa alasiri muhadhara muone. Maana Idi huenda ikawa aidha ni Jumapili ama Jumatatu, sio? Basi Jumanne tufanyeni tena huu muhadhara saa 10. Kama mtakuja kwangu au mtakwenda kula keki. Haji mtu hapa, tutapata watu kidogo. Hiyo haikuwa mada yangu. Mimi nilikuwa tu najaribu kufanya mukaddima na kuhimizana kwamba tuko kwenye kumi la mwisho, tusipunguze kasi, tuweze kuwahi hizi kheri zote ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kumi la mwisho na akataja Lailatul Qadr, mwisho akasema wal mahrum man hurima khairaha, aliyenyimwa ni yule aliyenyimwa khairi za huo usiku wenye cheo. Mwenyezi Mungu atukubalie ya Rabbi. Ndugu zangu, mada yetu ya leo ilikuwa ni kukamilisha. Tulizungumza sehemu yetu ya kwanza ilikuwa ni matumaini kwa mwenye dhambi. Kisha likaja Ijumaa la pili tukazungumza matumaini kwa mgonjwa. Alafu wiki ya tatu sikuwepo mimi, nilipata safari. Sasa wiki hii ni ya kumalizia, tumeona tuzungumzie matumaini kwa mwenye hamu. Na nimetaja hamu kwa sababu nataka kuwaingiza wote kwa pamoja. Matumaini kwa kila mwenye hamu. Maana hili hatoki mtu hapa. Ukizungumza matumaini kwa wagonjwa, kuna wengine si wagonjwa. Lakini ukizungumza matumaini kwa mwenye hamu, basi hamu inaweza kuwa ni mgonjwa, anaweza kuwa ni mtu asiyekuwa na kazi, anaweza kuwa ni mtu asiyekuwa na pesa, anaweza kuwa ni mtu mwenye mke anayemsumbua, anaweza kuwa ni mtu ana watoto hawamsikii, anaweza kuwa ni mtu ana madeni. Yaingia wote waingia. Sote tuna hamu. Na hamu ni moja katika maradhi ya nyoyo. Humsibu mwanadamu ikamkosesha furaha ya maisha, ikamkosesha utulivu wa dunia, akawa yeye ana hamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amejilinda au akijilinda na hamu asubuhi na jioni. Allahumma inni a'udhu bika minal ham wal gham, ni ile ambayo humfanya mwanadamu akakosa furaha. Yaweza kutokana na lolote lile. Waweza kuwa na madeni ikakutia hamu. Waweza kuwa huna kazi, watoto wamekukalia majumbani, wataka kula, wataka kulipiwa shule, huna pesa, ni hamu. Waweza kuwa una watoto umewazaa, umewalea, hawakusikii, vuta unga, vuta bangi, wasema nao, ni hamu. Waweza kuwa na mke wampenda, lakini akutesa roho yako, ni hamu. Sasa hizi humum zote sisi tuko nazo, ni muhimu pia kupeana mwongozo, tutaamiliana vipi na hizi hamu, na tutatoa mwongozo upi uwe ni suluhisho kwa kila mwenye hamu, angalau tuweze kupata nafuu kwenye nafsi zetu na tuweze kupata utulivu. Nimesema sote hapa kila mmoja ana hamu yake. Hamu yangu si yako na hamu yako si ya mwenzako. Nani mwenye hamu kubwa zaidi? Kila mmoja kwake hamu ni kubwa. Kila mmoja huona lile lake ni kubwa zaidi, na kila mmoja hutamani kama aweza kuondolewa lile, ili mwenzake ajue kama yeye alikuwa katika tabu. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa ana hamu yake. Hamu hazifanani, lakini mwisho wa kwisha hutukosesha furaha ya maisha na kutujaza huzuni katika nyoyo zetu.
Ili tuweze kujitibu na haya, jambo la kwanza tujue ya kwamba dunia ni darul bala. Yenyewe hii dunia ni nyumba ya mitihani na misukosuko, haishi hamu. Ukisha kuelewa tu hilo kidogo la kupa unafuu kwamba mitihani na maudhiko na hamu kwenye hii dunia ni jambo la kawaida mpaka siku watu watakapoingia peponi. Alhamdulillah alladhi adhhaba anna al-adha, peponi huko. Lakini hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza kwenye Qur'an, asema katika suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Bas muelewe hivyo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba maut na uhai ili kuwapeni nyinyi mtihani. Kisha kusomewa aya hii umeshajua kwamba hii dunia ni nyumba mitihani. Ndivyo Mungu alivyojalia, khalaqal maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kuwapeni mitihani. Kwa hivyo ni nyumba haiishi hamu. Kisha wal halu la yadumu li ahliha, ile hali moja haidumu kwa watu. Hatuwezi kuishi kwenye dunia tukadumu na hali moja, ikawa ati sisi ni kufurahi tu ni kufurahi, haiwezekani. Au sisi ni kuhuzunika tu peke yake, pia haiwezekani. Tutafurahi leo, kesho tutahuzunika. Leo tutakuwa wazima, kesho tutakuwa wagonjwa. Leo tuko hai, kesho tutakufa. Leo tutacheka, kesho tutalia. Ndiyo sunna Mwenyezi Mungu aliiweka katika hii dunia. Tacheka kwenye harusi, mfurahi mpaka muone mko kwenye kilele cha furaha, pengine hamtohuzunika. Mtakaa tena wiki, mwezi, mwaka, mutafiwa na mtu wenu wa karibu, mutalia mpaka mutasahau kama nyinyi mulifurahi. Kisha itaisha, itakuja jambo lingine zuri, kisha wahakadha. Binadamu yuko hivyo, unaweza ukalia asubuhi, jioni ukacheka. Ukaamka asubuhi mzima, jioni mara umekuwa mgonjwa. Ukaamka leo una habari njema, mara siku ya pili ukapata habari ya kukutia huzuni. Tukisha kuelewa kuwa maisha ya dunia yapo katika hali hiyo, basi kidogo itapunguza ukali wa kubeba haya mambo, itakuwa twaweza kidogo kuvumilia, kwa sababu ni mambo tumeumbwa nayo, yani yametushika, hatuwezi kujiepusha. Watilkal ayamu nudawiluha baina nnas, asema na hizo ni zile siku, manake dunia ni masiku, sio haya masiku. Nudawiluha baina nnas, tunayazungusha kwa watu. Zitazunguka kwangu na furaha, zitakuja kwa mwenzangu ni huzuni, zitakwenda kwangu, zitakuja wahakadha, mpaka dunia itaisha. Huu ndio mpangilio wake na hii ndio system yake. Kwa hivyo kule kujua hilo peke yake laweza kutupa unafuu. Manake siku zote ridhika na lile lililopangwa. Wewe huwezi kushindana na mpangilio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi ukasema nitaondoka hapa naende dunia nyingine. Ile fikra ya kusema mtu akifanya hijra kidogo hupata nafuu, nafuu haimalizi mitihani. Ni kweli, uweza ukaondoka Kenya ukaenda Tanzania ukapata yale ya Kenya kidogo yamekupungukia, lakini ukapata mitihani mingine ya Tanzania. Na ni dunia nzima. Hata wale waliofikiria kwamba ukipata nafasi ya kwenda Ulaya shida zitaisha, Ulaya utakwenda utapata shida zingine ambazo labda huku hazipo, kwa sababu ndiyo sunna ya Mungu katika huu ulimwengu wote, mashariki, magharibi, Ulaya, Afrika, Arabuni, kote kuna shida. Kuna watu kweli wameondoka wamekwenda Ulaya, wameepukana na shida za kula, labda hana shida ya kula, hana shida ya kulipa kodi mathalan, hana shida ya kusomesha mtoto, lakini ana shida nyingine. Shida nyingine labda hana free ya kulea watoto wake mathalan, hapati swala kwa wakati wake jamaa msikitini, maana anapoishi hakuna msikiti. Unaona, ni mitihani mingine hiyo. Mke labda huwezi kumcontrol kama unavyomcontrol mke wako hapa, zikukupanda hapa wewe rijal kawamuna ala nisa, za kurusha makonde hapa na hakuna lolote. Kule hata kumtusi huwezi. Mwanamke akienda kwa serikalini kule kikushtaki huweza kutiwa ndani, kwa nini umemtukana hivyo tu. Kwa hivyo utapata hii mitihani, lakini huwezi ukasema kuna dunia tutakwenda haina mitihani. Itakuwa ni kujidanganya tu, ikiwa tutaelewa kwamba hii ndio sunna ya maisha.
Kuna watu bora zaidi walioishi duniani kabla yetu sisi ambao ni manabii. Soma kwenye Qur'ani uone historia zao. Wote walipatwa na mitihani. Tena mitihani yao ni mikubwa zaidi kuliko mitihani ya mtu yoyote. Anza kwa Nuh alayhi salam, uje kwa Idris alayhi salam, uje kwa Musa, kwa Ibrahim, kwa Yaqub, kwa Yusuf, Ishaq, Yahya, Isa. Hakuna nabii. Wote walipitia matatizo na mitihani mikubwa mikubwa. Hakuna wa kusalimika. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun, ambiwa Mtume. Hakuna kiumbe tulimjalia kuwa ataishi milele. Kama wewe Muhammad, basi kuna yote mwingine atabakia. Kama wewe Muhammad utakufa, kuna mwingine atabakia. Fa ya abdu kam yaraka Allahu asiyan, kam yaraka Allahu asiyan. Yani ewe mja, Mungu yuwakuona yuwakutazama waasi. Umeiacha dunia, umelemea katika kumuudhi Mola wako na kumuasi Mola wako. Hauoni vile mambo yanavyokwenda. Huogopi siku watu watafufuliwa, watoto wadogo watatokwa na mvi. Ni shairi mmoja ya maneno mwisho asema, lau mwanadamu atajivua ucha Mungu basi atakuwa yuko uchi hata kama ana nguo. Kisha akasema, na lau ingekuwa dunia ya dumu kwa watu wake, angekuwa Muhammad mpaka leo yuko hai. Kwa hivyo hii dunia haidumu kwa mtu, na hali za dunia pia hazidumu kwa mtu. Jambo la pili ambalo litatupa taslia kuweza kupambana na mitihani ya dunia na zile hamu na ghamu ambazo zatujia kila leo na kila siku, ni kujua ya kuwa ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, kilichokufika kilikuwa kisikukose. Wama akhtaak, na kile ambacho hakikufika lam yakun liyusibak, kilikuwa kishapangwa kisikufike. Almuhim ni kuamini qadar. Sisi tunajiita ni waumini. Nguzo za imani, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Kuamini qadar ni moja katika nguzo za imani. Hatuwezi imani zetu zikakamilika mpaka tuamini qadar. Kuamini ya kwamba yale yanayotusibu yalikuwa yameshapangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yale yote yanayokusibu kwenye maisha yako yameshapangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yale yaliyokukosa yalikuwa yameshapangwa yasikupate ya kukosa. Kwa hivyo hakuna la kukufika wala la kukukosa ila limo kwenye kitabu cha Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii kama imani hii tunayo, itapunguza tunapopata hii mitihani na hii misiba na hamu na ghamu, tutajua ya kwamba kila kitu kilikuwa kimeshaandikwa. Hebu tupitie baadhi ya hadithi kidogo hapa. Hadithi ya kwanza ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yompa mtoto wa ndugu yake au mtoto wa ammi yake Abdullah ibn Abbas. Asema, idha sa'alta fas'alillah. Hii hadithi maarufu na iko katika 40 an-Nawawi. Amwambia Mtume, amwambia Abdullah ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya masala ni masala marefu kuhusu binadamu afaa kuomba binadamu mwenzake, ni masala ya kifiqhi marefu, lakini sisi tuko pale pale tu katika kuonyesha jinsi gani watu wanatakiwa waamini qadar. Amwambia unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tunapopataka. Kisha akamwambia wa'lam anna al-umma, tena ujue ya kwamba lau umma, yani umma wote, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay, law watakusanyika umma wote watake kukunufaisha, kukufanya wewe binadamu upate manufaa, Aidha mali au cheo au daraja fulani au lolote ambalo lajulikaniwa kwa lugha ya wanadamu kuwa ni maendeleo au ni manufaa, chochote kile. Lau watakusanyika wanadamu wote kutaka wakunufaishe wewe, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha illa manufaa utakayoyapata ni yale ambao tayari Mwenyezi Mungu alikuwa ameshakuandikia wewe upate, lakini si wanadamu. Lau watakusanyika wote watake kukunufaisha, Mwenyezi Mungu asema hawawezi kukunufaisha ila ikiwa Mungu ameshaandika wewe unufaike. Kisha akaendelea akamwambia, walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay lam yadhurruk illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, na lau watakusanyika kwa lengo la kutaka kukudhuru wewe hawa wanadamu, madhara yoyote, aidha ya kudhuru mali yako, ya kudhuru kiwiliwili chako, ya kudhuru familia yako, hawawezi kukudhuru illa bishai'in qad katabahu Allahu alayk, illa yale madhara yatakayokufika iwe tayari Mungu alikuwa ameshaandika madhara yale ya kufike. Kwa nini? Rufi'atil aqlam, kalamu zimeshainuliwa, wajufatis suhuf, na kurasa zimeshakauka. Kwa lugha nyingine, mambo tayari yalikuwa yameshaandikwa zamani kabla wewe hujaja katika hii ardhi, hivyo huwezi kubadilisha chochote. Umuhimu wa maneno kama haya ni kumpa taslia huyu mwanadamu katika maisha yake, au huyu Muislamu, kwamba wewe unapofikwa na mitihani na hamu na ghamu inayotokana na mtihani wowote ule, basi ujue kuamini kwako qadar ndiyo taslia yako na barafu yako. Maanake utamlaumu nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemwandikia. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameshapanga. Sasa wale ambao wana imani dhaifu ya qadar, ndipo pale sasa humjia mawazo mbali mbali, mwisho yakampeleka katika kukufuru. Haiwezekani, lazima iwe mimi nimerogwa. Haiwezekani fulani kanifanyia sihiri, uchawi. Haiwezekani mimi, lazima iwe fulani kanihusudu mimi. Yani wahakadha. Lakini mu'min ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza katika hadithi, nafikiri niliieleza wiki iliyopita ile iliyokuwa nyuma. Ajaban li amri almu'min, Mtume anasema mtu mwenye imani mambo yake ni ya ajabu. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote kwake ni khair. In asabatuhu sarra shakar fakana khairan lahu, in asabatuhu darra sabar fakana khairan lahu. Kisha sema wala yakunu, Mtume asisitiza tena sema wala yakunu hadha illa limu'min. Akipatwa na mambo mazuri ya kukundua kifua chake, wasaa wa moyo, furaha, hushukuru, ikawa ni khairi. Na akipata misukosuko ya kumpa hamu na ghamu, husubiri, ikawa ni khairi pia. Kisha Mtume akasema lakini haliwi hili ila kwa mtu mu'min. Hadithi hii ni hadithi sahihi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi. Hadithi ya pili ni Abu Daud kutoka kwenye sunna yake, hadithi ya Ubada bin Samit radhiallahu anhu asema, ya bunayya, amwambia mwanawe, ewe mwanangu, innaka lan tajida ta'ma haqiqati al-iman, huwezi ukapata ladha ya ukweli wa imani, huwezi ukaionja ile ladha ya utamu wa imani mpaka lini? Hatta ta'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak, mpaka ujue kwamba lililokufika basi lilikuwa lisikukose, lilikuwa lazima likufike tu. Wa anna ma akhtaak lam yakun liyusibak, na lililokukosa basi ujue lilikuwa lishapangwa hilo na Mungu lisikufike. Kisha akamwambia, nimemsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kalamu. Kisha akaiambia uktub, andika. Qala rabb, kalamu ikasema kumwambia Mungu, Mola wangu niandike nini? Mwenyezi Mungu akamwambia andika makadira kulla shay'in hatta taquma as-saa, andika yale makadirio yote ya wanadamu mpaka kiyama kisimame. Ya bunayya, yo mwanangu, nimemsikiliza Mtume sallam akisema Man mata ala ghairi hadha falaysa minni, atakayekufa juu ya imani isiyokuwa hii si katika sisi. Yani mtu atakayekufa hana imani hii ya qadar, kwamba kinachomfika yeye tayari ashapangiwa na Allah, na kilichomkosa basi kilikuwa kimkose, maana tayari ashapangiwa. Asiyekufa na imani hii, Mtume asema huyu hayuko pamoja na sisi. Na maneno kama haya kwa kweli inamjenga imani mu'min, anakuwa ni mtu mtulivu kabisa, hababaishwi, hababaiki, hateteki, halii, hashitaki, sababu yajua chochote Mungu alikuwa shapanga. Apewa habari mwanao ameanguka mathalan, mgonjwa, asema alhamdulillah qadara Allah ma shaa faal. Mjomba yako amefariki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jahazi yako imezama, qadara Allah ma shaa faal. Hal hii ni kumaanisha kwamba yeye hahisi uchungu wala hana huzuni? La, anahisi yote, lakini istaula alayhi al-iman billahi wal imanu bil qadar. Ile imani yake kwa Mungu na imani ya kuamini qadar imefinika moyo wake. Bimaana atahuzunika, anaweza hata kulia pia, lakini maadhalik hapati haka, manake hamkasiriki Mungu, hamdhani Mungu mabaya, hafanyi lisilofaa kufanywa, hendi kwa wachawi, hamshtaki Mungu mwanadamu. Zaidi yake atahuzunika, atatoa machozi yake na atasema alhamdulillah. Huyu ndiye mu'min, na hii ndio humfanya yule mu'min zile hamu na ghamu kwake akaziona vitu vidogo. Mnajua haya mambo tusiyachukulie ni madogo. Hamu na ghamu ndio yale yale yampelekea mtu kuwa na stress na wengine wakashikwa na wazimu. Hamu humzidia mtu na ghamu ndio ile wazungu wanasema stress, iktiab. Ndio pale ukasikia wengine wameshikwa na wazimu, wengine wamekwenda kujiua, wengine. Lakini mu'min hafiki huko, humtuliza roho yako, sababu yeye yajua yuko katika dunia na dunia ni nyumba mitihani, na mimi nimeumbwa na Mungu na Mungu ndio alionikadiria haya, anajua kuwa hii ni qadar. Kwa hivyo yeye anaishi kwa mujibu anavyotaka Mola wake. Yote katika mitihani yahunu indahu, yanakuwa ni mepesi kutokana na ile imani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tena katika hadithi nyingine, rawahu al-Imam Muslim, mu'minul qawi, mu'min mwenye nguvu, khairun wa ahabbu ila Allah, ni bora na anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko mu'min dhaif. Wa fi kullin khair, lakini wote wana khairi. Yani mu'min edha awe dhaifu awe na nguvu, wote wana khairi, lakini mwenye nguvu Mungu yuampenda zaidi kuliko yule dhaifu. Wana wachuoni hapo wanasema mwenye nguvu ni nguvu zote, nguvu ya imani, nguvu ya kufanya ibada, nguvu ya kiwiliwili. Yule mu'min mwenye nguvu yuwapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule mu'min dhaifu, lakini wote wana khairi. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ihris ala ma yanfa'uk, fanya pupa kufanya yale yatakayokunufaisha. Hamu yako wewe, fanya yale yatakayokunufaisha. Lolote ambalo wajua nikilifanya hili litakuwa ni sababu ya kukupunguzia hamu yako, fanya. Hii yote ni kuonyesha kwamba pamoja na aqdar alizotupangia Mwenyezi Mungu, kila kitu kimepangwa, lakini hakuna mahali Mwenyezi Mungu alituambia turudhie kadari tusifanye sababu. Hakuna mahali, ila sisi twahimizwa, waqul i'malu, fanyeni nyinyi. Mathalan, una mgonjwa nyumbani, umeamini hii ni qadar. Je, kuamini kwako kuwa ndilo alilokujalia Mungu kuwa na mgonjwa nyumbani, je, ndio yamaanisha usende mbio wewe kutafuta njia gani ya kumtibu ule mgonjwa? La, nenda mbio, nenda kwa daktari huu, nenda kwa daktari yule, mpime, una pesa, peleke India, huna, changisha kwa ndugu zako. Zote hizo tuna sababu, lakini maa dhalik alhamdulillah, unashukuru kwamba Mungu ndiye akanipangia haya, napunguza ile hamu kubabaiki. Kwa hivyo la kufanya, tuambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fanya, ihris ala ma yanfa'uk, fanya pupa kufanya kila ambalo litakunufaisha wewe, fanya. Mfano wewe ni maskini, Tafuta kazi. Washukuru kwa hali Mungu aliyokupa. Amka usiku mlilie Mola wako. Usubuhi amka, nenda ukatafute kazi. Bisha hapa, bisha pale, nenda huku. Huwezi ukamuomba Mungu na ukashukuru kwa hali uliopewa na Mungu kisha ukalala. Usubuhi ukawa umelala. Kazi haiji ikakupata umelala. Ni wewe utoke uende ukatafute kazi. Kwa sababu kinachokutia hamu wewe ni kazi huna. Kinachokutia hamu wewe ni mke wako hakusikilizi. Haina maana basi ushukuru tu, nenda mbio. Peleke kwa watu wajuzi wakamfanyie counseling, zungumza naye, mletee madarsa, peleke katika muhadhara akasikie, sema naye kwa njia nzuri, mfanyie werevu, zungumza wa hakadha. Na huku wewe unasubiri, lakini ihris ala ma yanfa'uk. Fanya bidii, fanya pupa kufanya yale ambayo yatakunufaisha. Wasta'in billah, na utake msaada kwa Mola wako kwenye yote unayoyafanya. Ista'in billah wala ta'jaz, wala usishindwe. La ta'jaz, yani usiwe ajizi, usiseme siwezi mimi. Fanya, wala ta'jaz. Kisha Mtume endelea, hapo ndo tutafundishwa sasa qadar ni nini. Wa in asabaka shay, na ikiwa kwenye mbio zako, kufanya kwako, kutenda kwako, juhudi unaofanya, utapatwa na jambo, fala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha wa kadha. Usiseme kwamba hii yote ni kwa sababu hivi nilivyofanya, lau kama sikufanya hivi nisingepata hili, lau kama ningefanya hivi lingekuwa hivi. Usiseme habari hizo kabisa. Walakin qul qadarullah wama shaa fa'al, au qul qaddara Allah wama shaa fa'al. Yote ni sawa. Sema Mungu alikuwa ameshapanga hili na alichotaka Mungu kiwe kimekuwa. Mungu alikuwa ameshakadiria na aliyoyataka Mungu mwenyewe Mungu ameyafanya na amekuwa. Hiyo iwe ndio lugha yako. Lakini wewe fanya, jitahidi. Na kila kitu ndugu zangu huwa kina asbabu zake. Kwa nini tumeambiwa tusiseme lau kama si hivi ingekuwa hivi? Kwa sababu asema lau inafungua mlango wa sheitani. Mwanadamu hawezi kukiregesha kilichopita kikawa cha leo. Kilichopita kimeshapita. Ndio utaona kuna wataalamu wengi watuambia mmoja katika matatizo yanayowakumba wanadamu wakawa watabaki na hamu na ghamu, wasema waacha ile hali halisi walionayo, wakizama katika bahari ya zamani au inaokuja. Ili mfafanue nieleweke. Yani wanasema mwanadamu ana madhi, ana mambo yaliyopita, na mwanadamu ana mambo ya leo, na vile vile ana mambo yatakayokuja. Mara nyingi, kwa asilimia nyingi, wanadamu wengi hamu na ghamu na stress na huzuni yote hutokana na kuwa wao aidha waishi katika yale yaliyopita ama waishi na hamu na yale yanayotaka kuja, mambo ambayo wao hawatakiwi kuyafanya wala hayawezi kuwasaidia. Na maana wakiweza kufaulu wanadamu kujiepusha na mambo haya mawili, basi wamejitakia nafasi na faraja katika nafsi zao. Mambo gani mawili? Ya nyuma yasikuhuzunishe. Jana ulipigwa, juzi ulidhulumiwa, mwanamke alikufanyia khiana, yani yashakwisha. Kwa nini ibaki mpaka leo ya kuhuzunisha wewe? Mbona shekhe anakuona huna raha? Wallahi mimi mwaka jana bwana, ule mke wangu bwana, da siwezi kusahau mimi. Haisaidii. Haisaidii kitu, huwezi kurekebisha. Maji yameshamwagika utayazoa vipi? Ya ile imeshavunjika utaliregesha vipi? Sasa sisi wengi wanadamu kwa asilimia kubwa twaishi katika hamu na huzuni na ghamu kwa sababu ya kufikiria mambo ya nyuma. Jamani, leo kama na labiri yangu mzuri, ule mkate wa jana mkavu unidhuria nini mimi leo? Ha? Mimi mwenyewe nala hapa na biriani nzuri na maji yangu tamu. Ule mkate nilionunua jana dukani, wewe mkate spalof duka fulani bwana, mpumbavu kweli bwana, nunua mkate bwana mgumu wa juzi bwana, na ni juzi. Si ule biriani yako leo, achana na juzi. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, tukiweza kujikomboa na mustakbal. Una watoto watano, nitawasomesha vipi mimi? Nitawapeleka shule gani?
Kesho si yako. Kesho ni ya nani? Ha? Anayemiliki kesho yake anyoshe mkono. Kuna mtu amiliki kesho yake hapa? Kuna mtu hapa amiliki kesho yake? Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Nafsi haijui kesho itafanya nini. Kwa nini kesho initie maudhiko hamu mimi leo? Nitawalea vipi? Tena sisi wanadamu, subhanallah. Wallahi, ukimwamini Mungu utaona haya mambo sheikh yanakuwa kwa uwezo wake Mungu. Wewe wasema mimi nina watoto 5, 6, 7, 10, nitawaleaje mimi? Nitawasomesha vipi? Mara ukishtukia wamuozesha huyu, yuolewa yule. Mbona uliweza kisha? Kwa nini tufe na hamu na yanaokuja, na wakati yanaokuja si yetu? La kufanya sisi ni kuangalia leo. Ndio Mtume asema mtu akiamka ile leo yake, chakula chako unacho nyumbani, mwili wako una siha na afya, basi wewe umemiliki ufalme kwa mikono yako. Angalia leo yako. Umeswali leo alfajiri, umeswali ya dhuhuri, umesoma Qur'ani, angalia leo. Jana isikutie dhiki, na kesho mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia leo yako. Yamaanisha tusipange kuhusu kesho, hatujakatazwa. Weza panga, mimi napanga kesho yangu nitafanya hivi baada ya mwaka. Hakuna makosa kupanga mtu, lakini isikupe hamu mpaka ikakukosesha furaha. Saa zote wafikiria tu itakuwaje, sijui nitakuwa na mimi nyumba yangu imeisha, lakini kweli jamani, sijui mimi na mimi nitaishi niwaone wanangu wakioa, mimi nitakufa mimi. Sisi ushakufa, utakuwa ushajimaliza kabla. Mwanzo kuna wakati mwingine hamu ya mustakbal inaweza mpaka mwisho ikakutia maradhi yanaitwa yabisi, wasiwasi, mpaka ukafa kabla hujafa wewe ukafa, ukawa huna raha, wewe wafikiria tu. Manake ule wasiwasi katika jumla yale utakaoyawaza, utakaowawaza kwamba nitaishi mimi kweli, nitakufa mimi, nitakufa. Hebu niambie, mwanadamu aishi duniani ashaingiwa na hamu kwamba nitakufa mimi, huwa ana raha gani huyo? Basi mustakbal tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho ambalo nalo ni kubwa ili tumalizie muhadhara ni dua. Tuambiwa hakuna yenye kuzuia qadar isipokuwa ni dua. Dua ni mlango wa kila mtu aweza akaingia. Dua haina watu maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, fa inni qarib, basi wape habari ya kuwa mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i, naitikia mwito wa mwenye kuniita. Na hapa kuna kitu kizuri ukikiangalia, asa Mwenyezi Mungu hakusema naitikia mwito wa waumini, mwito wa mwenye kuniita. Wewe ukimuita Mungu kwa dhati, Mungu atakuitikia. Hata kule kuambiwa msitende dhambi ndio mkubaliwe dua, haimaanishi kwamba mtenda dhambi yoyote hakubaliwi dua. Kwani yule anayetubia kutakusamehewa huwa ni msafi ama huwa ana madhambi? Si humuomba Mungu na Mungu akamsamehe? Amemeomba Mungu akiwa yeye ni mtu mwema au amemeomba Mungu akiwa na madhambi? Akiwa na madhambi yake na Mungu akamkubalia. Ndio Mungu hapa akasema, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, naitikia mwito wa yoyote mwenye kuniita, falyastajibu li, na wataki kuitikiwa na mimi, waliyu'minu bi, na waniombe mimi, la'allahum yarshudun. Waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, asema Mola wenu niombeni na mimi nitawaitikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuombwa. Jumla katika majina yake ni mujib. Yeye Mwenyezi Mungu hujibu watu. Sasa ili awajibu watu, mpaka wale watu wafanya nini? Wamuombe. Ukarimu wa Mungu, ukarimu wake huwakirimu waja wake hata wasipomuomba. Sasa mtu mkarimu ambaye yeye huitikia waja wake na akawapa na akawaneemesha, bal akawamiminia neema zake, Bila ya kuomba. Je, akiombwa ni zaidi. Kwa hivyo sisi zile hamu zetu na yale matatizo yetu na ile balaa tulizonazo na mashakili yanayotukabili sisi ni kumuomba yeye. Waislamu, nitawaambia kitu kimoja, wallahi sisi hatumuombi Mungu, na tukimuomba, ukitaka ule ukweli, humuomba ile tunasema ile kupita haraka haraka tu, rabbana atina fid dunya, yani hakuna ile kukusudia. Hebu jaribu siku moja kwa sani yako, jaribu siku moja uamke usiku peke yako, asikujue mtu yoyote, hata mke wako, peke yako, muombe Mungu wako, muombe kwa lugha unayoitaka wewe, muone Mungu yuko mbele yako, lia kwake, zungumza naye kama rafiki yako, mwambie yote unayoyataka. Wallahi hatujui kuomba sisi. Wewe wataka kupewa mali na Mungu, waficha ficha, uenda vitotoroni kule, mkundue nami, mkundue nami, nistiri nami Mola wangu maisha yangu. Mwambie Mungu nataka pesa, Mungu nipa nami pesa, nipa pesa. Mungu usikia lugha, mbona tuogopa sisi? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Haya, wasema pesa peke yake si nzuri. Mwambie Mungu pesa za kheri, ongeza kheri wewe, lakini omba. Tena kwenye kuomba, ndugu zangu, omba kila unachotaka. Fala ya'dhumu 'inda Allah shay, kwa Mungu hakuna kitu muhali, hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Angalia hizi aya nikizisoma, kuna maneno ya siri mazuri hapa kwenye suratu Maryam. Kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad. Mwenyezi Mungu asema dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, ukumbusho wa kukumbukwa rehma za Mwenyezi Mungu kwa mja wake Zakaria. Idh, pale alipomuita, idh nada rabbahu, alipomuita Mola wake, nidaan khafiya, mwito wa siri, mwito wa siri. Qala rabb, ewe Mola wangu, mgongo wangu ushazeeka, mifupa yangu imekomaa, kichwa changu kimeota mvi, kimejaa nywele nyeupe, maana yake wala sija kuwa muovu mimi kwenye kukuomba kwangu. Nina wale niliowaacha nyuma na hofia nikakosa atakayewaangalia baada yangu, na mke wangu ni tasa hazai. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu nipe na mimi mrithi, mwana atakayenirithi mimi na atarithi familia ya Yaqub. Tena Mwenyezi Mungu mjalie ni mtoto mwenye kuridhisha na mwenye kukuridhisha wewe Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, huyu Mtume Zakaria alimuomba nini Mungu? Mtoto, sio? Mungu aliumpa nani? Nabii. Ukarimu wake Allah. Yeye aliomba mtoto akapewa zaidi ya mtoto, akapewa mtume. Hasa yeye aliomba tu mtoto ambaye mimi nikiondoka nishakuwa mtu mzima apate kurithi familia yangu. Mwenyezi Mungu akampa mtume hasa, kuonyesha kuwa Mungu haombi 10 akapewa akatoa 10. Mungu ni mkarimu. Kisha pale panaposhtua zaidi kwenye haya maneno, na huu ni mtihani mimi nitawafanyia nyote hapa, kama mweza kutembeza akili kwa haraka mtu anijibu. Kwa nini au kwa hikma gani nada rabbahu nidaan khafiya? Kwa nini aombe kwa siri? Ha? Awe naye na Mungu wake peke yake. Kwa nini iwe siri? Asifanye ria. Kwa nini iwe kwa siri? La. La. No. Watu wasijue kama yeye muomba Allah Subhanahu wa ta'ala. La. Bibi yake asijue.
Haya, Abdulkadir, lianahu qarib. Haya, okay, hizi zote zimezungumzwa na wanachuoni. Wanachuoni wamesema kwa siri kwa sababu ni ikhlas zaidi, kwa siri kwa sababu Mungu yuko karibu, hahitaji kupigwa makelele. Lakini mkitaka kujua sababu, tazameni baada ya hii aya mbele mtajua. Kwanza niwaulize swali. Zakaria alipopata mtoto alikuwa ni kijana au ni mzee? Ni mzee, sawa? Okay, amuomba Mola wake kwa siri. Sikize dua naomba. Mola wangu, mifupa yangu imekomaa. Sasa yatembea kwa kuinama. Nywele kichwa kimejaa mvi. Wala sijakuwa muovu Mola wangu, naendelea kukuomba. Na mimi naogopea wale watakaokuja wakose wa kuangalia, na mke wangu ntasa. Nipe na mimi mtoto. Hamjajua bado kwa nini naomba kwa siri? Ha? Ha? Amejistiri yeye mwenyewe. Kwa nini? Mzee mwenye miaka karibu 100 atembea hivi, mke tasa, aomba mtoto, angesikiwa na watu angechekwa. Mmefahamu sasa? Okay, twendeni na mifano ya leo tumuone mzee ashazeeka kabisa na mke wake tasa. Kisha wewe umsikie yule mzee asema, Mola wangu nipe na mimi mtoto. Hata wewe utacheka, sawa? Sasa Zakaria aliomba kwa siri asisikiwe na watu, kwa sababu huwezi kupata mtoto kama wewe ushavuka ile miaka na mke ni tasa, mtazaa vipi mtoto jamani? Lakini atufundisha sisi ya kuwa la ya'dhumu 'inda Allahi shay idha qala li shay'in kun fayakun. Atufundisha kuwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Lisilowezekana kwa Mungu lawezekana. Lakini alifanya sababu au hakufanya sababu? Alikuwa naye mke. Tumeelewana? Hata kama ntasa. Wanazuoni wengine wasema ilijulikana vipi kuwa ntasa? Ilikuwa ni kipimo chao cha kuwa ni mtu mzima. Wangapi leo wakata damu mara ghafla mpata mimba? Tumeelewana jamani? Lakini hapa darsa kubwa tunaoipata ni kwamba wewe la ya'dhuma, ombi lolote lisiwe kubwa kwa kosa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu, nifanye niwe bilionea. Muombe Mwenyezi Mungu. Kuna kisa, kuna tajiri mmoja mkubwa sana wapi Malaysia, mwenye asili ya Kiyaman, lakini miaka mingi kule amekaa kule, amezaa kule, amejukuu, lakini ajulikaniwa ni tajiri mkubwa sana. Historia yake, walikwenda kwa shida za maisha wakakimbilia kule, kama vile zamani wa Yaman walikuwa wakija Kenya, wakija Afrika. Basi na yeye ni mama na mtoto wake, mtoto mdogo tu, baba yake alifariki akakimbilia huko Malaysia, wadogo, na wakati huo watu wote wana shida kule. Lakini alikuwa amevaa viatu fulani vya Kiyaman. Basi kuna bwana alipenda vile viatu, akamwambia niuzie. Akamwambia nikuuzie viatu, umevipenda? Sema niuzie, nimevipenda. Basi akauziwa vile viatu. Ile alichopata akachukua nusu nusu akampa mamake. Akamwambia mamangu, hii nusu yako, nusu yangu. Ehe, hii nusu yako ya nini? Akasema hii mimi naweza kupata tena pea mbili. Ile nusu yake akaenda akanunua tena pea mbili. Ikawa yeye kile akiuza akipata kwenda kwa mama yake. Mama akamwambia sasa fanya hivi, ukipata ile faida nusu mpe Mungu, nusu iwe yetu. Akaanza na pea moja na pea mbili. Kisha ikawa ni safari yake ya kwenda Yaman kuja na mrundo wa viatu aina ile akiuza. Akawa mfanyabiashara mkubwa. Kisha akatoka kusafiri yeye, ikawa husafirisha sasa meli yake, yenda ikichukua mzigo ikileta. Akafunguka akafunguka, na kila akipata faida nusu kwa nusu, nusu fi sabilillah, nusu ikawa ni yake. Mungu akambariki akawa tajiri. Aulizwa siri gani Asema siri ilikuwa usiku huamka akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu nijaliwe niwe tajiri wa kheri. Hakuna makosa mtu kumwomba Mungu ampe pesa. Wewe leo unataka pesa ujifiche. Omba pesa, fanya sababu, lakini omba Mungu nipe mamilioni, nipe pesa. Ni kwa sababu ya ile mentality sisi tumefundishwa kwamba pesa si kitu kizuri, pesa si mambo ya dunia. Ya hizi fikra nyingine mbovu zimepoteza wallahi. Bila pesa utafanya nini? Kuna mambo mangapi mazuri ya kheri huwezi kuyafanya bila pesa. Tatamani maisha yako kujenga msikiti ukajenga nyumba peponi, kama huna pesa utajenga? Hujengi. Kama huna pesa utapata alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Utaenda haji au utapanda punda uende Maka kwa punda, utakwenda kwa umra. Mwenye kufanya umra Ramadhani, Mtume sema ni kama aliyefanya haji pamoja na mimi. Kama huna pesa utakwenda? Mtume sema ana wa kafirul yatim kahataini fil janna. Kama huna pesa utalea mayatima. Lakini sisi watu wote watakuwa kusema maskini wataingia peponi mwanzo. Maskini ni tawadhu, na kuna maskini wataingia motoni mwanzo. Awwalu man tus'aru bihimun nar miskinun jair, hadith sahih. Watakaoingia motoni mwanzo pia ni maskini jeuri. Wala hakuna mahali iliyoandikwa kwamba matajiri kuchelewa kuingia peponi kwa sababu hisabu yao kubwa. Sasa mtu ana mali nyingi lazima aulizwe an malihi min aina iktasaba, wala haina maana kwamba maskini peke yao wataingia peponi. Lakini tumekuja tukakazwa na mahadithi bila ya kuelezwa maana yake. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, watu wakaichukua hiyo haambizana. Mtu atasimama paka kwenye atolee watu mawidha haya, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, watu waishike hii hadithi haya, watu wote watakufanya kazi, watakuishi na tabu na maskini nini? Kwa sababu Mtume asema mu'min duniani atakayefanya jela, sababu hii dunia ni jela kwa waumini. Ndivyo Mtume alivyomaanisha. Ngoja mimi niwaeleze kitu kuhusu hii hadithi. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa mu'min. Wale waliofahamu hii hadithi vibaya waliona okay, dunia ni jela, sio? Wao wakaiangalia jela lile jengo ambalo ndani wako, shanifahamu, wakaangalia jela. Sasa ikiwa mtu yaishi pwani, ukitajiwa dunia ni jela kwa muumini, utaiona nini we? Shimo la tewa. Na aliye Nairobi ataona Kamiti, sivyo? Sasa akili yako itakuwa wewe waona kwamba ili wewe uwe ni mu'min lazima uishi kama ule mfungwa Shimo la Tewa, nguo zako tawatawa na uchafu na maharagwe makavu, yani usiwe na mazuri katika hii dunia. Wa jannatul kafir, na hii hadithi yasema na hii dunia ni pepo kwa kafiri, sivyo? Yani kafiri hapa au yuko peponi. Lakini kitu tulishindwa kujiuliza maswali sisi ni kitu kimoja. Mtume sasa aliposema dunia ni jela kwa waumini, hakutufafanulia ni jela gani? Hakutufafanulia, manake itakuwa ni dhulma, kwa sababu kuna jela za Ulaya kule starehe ndani, pengine aliye jela kule si mtu anayeishi kwetu Afrika. Jela ndani na kila kitu. Mimi wallahi nimeshuhudia Amerika jela za wale watoto hawasikii, ha? Kila kitu, rumu na TV yake, aoga na shawa na mapiza na vyakula vizuri, mtoto akitoka pale amenenepa mzuri ajabu. Njela pia ile. Sasa huyu mtume alipotuambia sisi mu'min dunia kwake njela, alikuwa kusudia jela ipi? Mbona itakuwa dhulma hapa walioko Amerika? Basi taka manake kule waliozaliwa kule wakifikiria ile jela ya kule wataiona kama waumini tuishi kama jela ile sawa, tutakufa sisi. Manake sisi ni maharagwe tu tutakufa. Lakini kumbe sikilizeni, mtume asema dunia ni jela kwa mu'min. Mtume alimaanisha jela, sijin, yani mahali ambapo mtu atakuwa amefungika. Kikubwa kilichokusudiwa hapa ni tujiulize maswali sisi, huyu mtu akiwa jela huwa amekosa nini? Ha? Si starehe. Mimi nimekwambia kuna jela watu wa starehe. Saudia jela zao mke wapelekewa ndani, sawa jamani, chakula kizuri wala kuku paka uwaacha mwenyewe, friji zipo ndani ya jela, mwacheza mpira, mwacheza basket ndani ya jela. Hamjaniambia Huu mfungwa akifungwa huwa kitu gani kikubwa amekikosa? Uhuru. Uhuru. Sasa hivi nikakuchukua wewe mimi inshallah nikupeleke 5 star hotel. Tamam? Ile nikwambie tu huna ruhusa ya kutoka mwezi mzima hapa. Kwisha. Wallahi huoni chochote pale cha raha wewe. Ama nasema urongo? Mwanadamu hataki kufungwa bwana. Mtume alimaanisha hivyo kivipi? Kwamba huyu Muislamu katika hii dunia hayuko free kufanya litakalo, hayuko free akitaka kulewa alewe, akitaka kuzini azini, hayuko free, ni mfungwa, bimaana hako free kufanya anachotaka, lazima amefungwa na sheria. Hili ni halali, hili ndivyo alivyokusudia Mtume jamani. Hakukusudia shimo la tewa la kwenda kula maharagwe na kuoza kule, tatiana kwenye tabu bila shisi. Hiyo ndio makusudi yake. Jannatul kafir, peponi watu kule jamani, kutakuwa kuna free, sio? Tukiwa peponi kule jamani, kutakuwa kuna vikwazo. Mwamke alfajiri, msile hiki, sin free. Jannatul kafir, dunia ni pepo kwa kafiri, bi maana kama vile utakavyokuwa peponi sisi na wao hapa watafanya wanavyo, ndivyo ilivyo makafiri. Kuna dhambi baada ya ukafiri. Wewe utaweza kwenda kumwambia kafiri usizini bwana, ni haramu kuzini? Tambia hivyo? Labda uwe huelewi, labda uwe huelewi. Au uende kwa mtu kafiri wamwambia lazima ufunge, lazima ufunge bwana, wewe uruhusiwi kula bwana, unajua. Baba, Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, kufunga ni ya waumini. Huyu kwanza napiga shahada, hata kukuwepo khilaf baina ulama. Hadha huwa qawlu aljumhur na ni qawlu rajih na qawlu ma'qul. Ndio mimi nasema watu huuliza maswali, mfanyakazi wako nyumbani kama kafiri waruhusiwa kupika? Wengine sema asipike bwana, mwate ajipike. Mwate apike yale bwana. Huo ni msimamo wangu mimi nasema. Dini yetu haikuja kutesa watu bwana. Niko na mfanyakazi nyumbani si Muislamu. Mimi jukumu langu ni yeye asilimu. Lakini madamu si Muislamu, Ramadhani mwate apike, mpe na chakula apike yale. Ndio Uislamu huo. Ukimnyima wafanya madhambi, kwa sababu yeye hajakuwa mu'min, hajafaradhishwa kufunga. Wewe msilimishe kwanza, kisha kumsilimisha, ikisha kusimama hukumu juu yake, sasa usimpe kula. Lakini umwache mfanyakazi na njaa, basi afadhali kama ni hivyo. Ikifika Ramadhani mwambie sikiza baba, mimi nina wasiwasi ha? Ukija kwangu Ramadhani na utakula chakula changu, shekhe, nenda zako Ramadhani ikija. Lakini akiwa yuko ndani ya nyumba yako, huna haki ya kumkataza kupika na kula, huna haki hiyo. Na ukamkataza na, si Uislamu huo. Huo si Uislamu kabisa. Uislamu umekuja, haukuja kulazimisha bwana. Uislamu haumlazimishi mtu kusilimu. Uislamu ni imani, mtu usilimu kwa kutaka mwenyewe, hataki ni yeye na Mungu wake. Hakuna aya hata moja iliyokuja kutuambia sisi lazimisheni watu wasilimu. Unajua kwa nini? Kwa sababu mkimlazimisha mtu hataki silimu kwa kulazimisha, huwa hajasilimu. Nini maana ya nifaq? Nifaq maana yake ni mtu kudhihirisha Uislamu na ndani hakukubali. Sasa umemshikia mtu kikoto, wewe silimu, atasilimu kwa sababu ya kikoto. Mtu kusilimu ni yeye mwenyewe. Fundisheni watu, waelimisheni watu, waelewe Uislamu ni nini. Kisha mtu apige shahada mwenyewe kwa kutaka. Nyinyi kila siku hutuambia ni kukiri kwa moyo, kubaini kwa uli. Mbona msemi kutemka? Msema kukiri kwa moyo. Kukiri kwa moyo ndio imani, na kutemka kisha baadaye. Sasa faida gani apige shahada na ndani hakukiri? Na ili akiri mpaka ielewe. Na kuna watu hawajaelewa Uislamu, na sisi maal asaf hatujui kumfahamisha mtu Uislamu ni nini. Sisi tumeshindwa kufahamishana sisi kwa sisi. Leo kuna controversy kubwa leo kwa sio kwa Uislamu wakitaka kusilimu. Nimfuate nani mimi Sheikh? Msururu wa mambo. Shahada ni kitu kidogo sana Sheikh. Mtu akubali hakuna Mola afaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Wewe watakumletea elimu ya tauhid ndio aijue kisha asilimu. Elimu gani? Tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma wa sifat, sui aqidatul ash'ira, aqidatul mu'tazila, aqida. Jamani, hata silimu nani? Licha ya wasio kwa Uislamu, hata Waislamu ukitaka kuwafundisha itikadi sampuli hiyo utaanza wapi? Mimi nianze kufungua mlango kueleza haya Waislamu tutataka kuwazungumzia aqida ya Ash'ira, nyinyi mtaelewa nini?
Yote hii tumebana mambo mpaka tukawatia watu kwenye tabu. Almuhim, tumuombeni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye kufahamu, ajua shida zetu, yeye ataka kuombwa. Sisi tufanye asbab kisha tumuombe. Kuna maneno mengi hapa, lakini nitatoa mifano tu ya haraka haraka. Musa alayhi salam alimuomba Mola wake wakati wa dhiki. Musa alikimbia, Musa ataka kuuawa, kamkimbia Firaun. Mtu akikimbia jamani, huwa ana nafasi ya kubeba vitu? Alikimbia tu. Fika Madiana kule, amekaa chini ya mti, hana la kufanya. Rabb inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu utakachoniletea wewe chochote kile cha khairi, mimi ni muhitaji. Mungu akaitikia dua yake. Aliwapata wasichana pale maskini watekateka maji, ni mna nini nyinyi? Sema sisi mzee wetu mtu mzima na hatuwezi mpaka waje wale wanyweshaji maji wanyama wao na sisi tupate maji. Hilo tu, hilo basi. Chuma alikuwa mashallah, akawatotea maji, nende. Ikawa sababu wale wakifika kule wakatoa habari kwa baba yao, tumempata mtu kule bwana, nani nani, nenda mwite. Kenda kaitwa riziki mantashawa hizo jamaa wasema. Akaja mmoja bwana ala istihya, akamwambia baba yeye kuita nyumbani, enda kulipe kazi uliyoifanya. Musa aliondoka ajua yuenda kulipwa, sio? Dua imeitikiwa ama haijaitikiwa? Hana mtu sasa yuaitwa. Ende akalipwe, ajua atapata nini, atajisaidia. Akifika jamaa amwambia, asikia nikwambie, mimi nitakukuozesha. Riziki mantashawa hiyo. Shapana na mke. Nataka kukuozesha mmoja katika binti zangu hawa, lakini unitumikie. Ufanye kazi miaka 8 kwangu. Ukifikisha miaka 10 ni khiari yako, lakini miaka 8 nikupe mke uende naye. Fursa. Golden chance hiyo. Sharti tu ukae miaka 8 hapa. Hikma yake mjua nini hikma yake? Amwangalie tabia zake, akhlaq, sio? Sisi leo huja mzungu leo usilimishwa asubuhi saa 3, saa 6 huozeshwa. Huitwa tu mwite shekhe fulani, shekhe huja na milemba yake pale na nini, tulio bahasha yake 500 kwenye bahasha ile. Haya tena pigishwa shahada. What's your name? John. From today you are Yusuf. Ashhadu ashhadu alla ilaha illa. Ozeshwa mke. Huu Musa ni mtu mzuri akhi, na manabii wajuana wenyewe, lakini anasema uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta 10 fa min indik. Ukifikisha 10 khiari yako, lakini miaka 7 nitaka miaka 8 ukae hapa, iwe ndio mahari manake, amuone akhlaq, tabia na almuhimu. Ninachotaka kuambia, Mungu alikubali dua na wakati yeye alikuwa hana sababu yoyote, lakini kweli alikuwa amefikwa na shida na akamtegemea Mola wake. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yunus alayhi salam, nyote mwafahamu, alimizwa na tumbo la samaki usiku wa giza, usiku wa bahari, usiku wa ndani ya tumbo, giza tatu. Mwenyezi Mungu asema lau asingekuwa ni katika wenye kuleta tasbih angebaki tumboni miaka yote kule. Lakini alisema nini? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Alikariri hapa la ilaha illa. Mwenyezi Mungu asema fanajainahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Tulimtoa katika hiyo dhiki na hamu na ghamu, tukamwokoa. Hivyo ndivyo tunavyookoa waumini. Na mtume wetu Muhammad sallam katika hadithi yake sahih, rawahu al-Imam Ahmad wa Imam Tirmidhi, asema mtume sallam dua ya Dhannun, yani ya Yunus, aliyoiomba katika tumbo la samaki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, lam yad'u biha rajulun min shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Yoyote atakayemuomba Mungu chochote kwa dua hii, ila Mungu humuitikia. Mwenye shida ya kazi, ataka mtoto, mwenye maradhi, mwenye hamu, mwenye taka pesa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sisi husema haya maneno, lakini mara moja mara mbili. Hebu jaribu siku moja udumu nao siku nzima, siku nzima sema haya maneno. Tia nia, Mola wangu nina deni. Mimi nakwambia fanya tajruba. Amka usiku mlile Mola wako, shinda.
Usiku ule na usubuhi yote mpaka siku ya pili, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Utaona majibu. Sisi ndio kukwambia, sisi hatuombi jamani. Sisi ni sikia watu amina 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 amina. Muombe Mungu, muombe Allah, kaa peke yako muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu atakuitikia. Yusuf alayhi salam, Rabbi sijin ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huwas samiul alim. Yusuf alimuomba Allah, nilinde. Manake Yusuf mtihani wake alikuwa ni wanawake. Yule alimwambia mmoja katika mawili utafanya, utakwenda jela mota. Baada kuwa ashamwambia mumeo, huu ni wa kufungwa tu huyu, sababu yeye yuampenda, kwa sababu ilivyo ilikuwa sio kufungwa, ilikuwa kuuawa kabisa. Lakini kwa sababu mapenzi aliyokuwa nayo aliruka chap chap akatoa hukumu yeye, kama huyu ni kufungwa tu, huyu hana kitu kingine cha kufanyiwa. Mupo? Yule mwanamke alikuwa yuampenda Yusuf, ilikuwa ni kuuawa Yusuf kinidhamu. Mfanyakazi atake mke wa mfalme Aziz, kuuawa tu. Lakini yeye aliruka akasema ni kufanywaje aliyetaka kufanya hivi isipokuwa illa an yusjana, man arada bi ahlika su illa an yusjana. Yeye mbona ametoa hukumu? Yeye angeacha hukumu, lakini ni kwa sababu yuampenda Yusuf ili afungwe. Yusuf akasema as-sijn ahab ilayhi, jela kwangu inapendeza zaidi kuliko hilo la kuzini. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, wa illa tasrif anni kaidahun, usipo niepusha mimi na hivyo vitimbi vyao, basi mimi pia nitateleza tu niingie kwenye mtego wao, niwe katika wale waliofanya dhulma au katika wale waliofanya mambo ya kijinga. Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu, tukamuitikia maombi lake, fasarafa anhu kaidahun, akaviepusha vitimbi vyao, innahu huwa samiul alim. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni mifano tunatoa. Mwenyezi Mungu akiombwa anaitikia dua. Almuhim, kile unachokiomba, lile unalolitaka, fanya sababu, muombe Allah, itakupa taslia. Ili namaliza na warudishia nyuma hamu na ghamu na huzuni, vipi tutaweza kuamiliana nazo? Jambo la kwanza, tujue kwamba dunia ni nyumba ya mitihani. Jambo la pili ni kuamini qadar, kwamba kila lilokufika ulikuwa ushapangiwa likufike, na kila ambalo halikufika ilikuwa tayari Mungu ashapanga lisikufike. Watu hawawezi kudhuru pale Mungu asipopanga wewe udhurike, na watu hawawezi kukunufaisha ikiwa Mungu hakupanga wewe unufaike. Na jambo la mwisho kabisa ni dua. Sisi tumepewa kitu kikubwa, kila mtu anacho. Hauhitaji uwe na udhu, wala huhitaji uwe mahali maalumu, wala time maalum. Wakati wowote unaweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kuna nyakati maalum ni bora zaidi, au hali maalum. Kama hali ya mtu akiwa amefunga, dua hukubaliwa kwa haraka. Hali ya mtu akiwa yuwasafiri, dua yakubaliwa. Wakati wa mwisho wa usiku, dua yakubaliwa kwa haraka, na vitu kama hivi. Dua inaoombwa ikaanza na kumswalia mtume ikamaliza na kumswalia mtume, inakubaliwa zaidi. Haya ni mambo tu katika zile adabu za kuomba dua. Namaliza na shairi niliyoanza nayo ya Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, asema: ya sahib alhammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu. Ewe mwenye hamu, hakika hamu inatoweka, itapata faraja tu, furahia kheri na mazuri, kwani mwenye kutoa faraja ni Mungu. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, sangine mtu hupatwa na kukata tamaa, ikataka kumkata ule mwanadamu asifikirie kwamba anaweza kutoka katika ile dhiki aliyonayo. Asema la tayasan, usikate tamaa, fa innal kafiya Allahu, Mungu ndiye anayetosha. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Mwenyezi Mungu huleta baada kila uzito akaleta faraja. La tajza'an, Usibabaike. Fa innal qasim Allah, anayegawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha bulita fathiq billah, ukipewa mitihani muamini Mola wako, kuwa na thika na yeye, warda bihi, na uridhike na chochote alichokupangia. Innal ladhi yakshifu albalwa, anayeweza kukuondoshea matatizo Allah huwa Allah, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah ma laka ghairu Allah, wallahi huna mwingine asiyekuwa Allah, yoyote mwingine huna badala yake. Fahasbuka Allahu, Mungu ndiye anayekutosha. Fi kullin laka Allah, katika yote una Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tukubalie saumu zetu, ibada zetu zote, atuwekee katika mizani ya mema yetu. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وأعمالنا ولا تردنا خائبين. اللهم بليلة القدر وفقنا، اللهم بليلة القدر وفقنا، اللهم اجعلنا من المقبولين. تقبل منا واقبلنا وارضنا وارض عنا وعافنا واعف عنا واغفر لنا وتب علينا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.